Sema amen. Jambo la nne, battle against lies and deception. Battle against lies and deception and dominion. Vita kinyume cha maneno ya uongo, udanganyifu pamoja na utawala. Amen. Amen. Now, angalia mstari unaofuata. Mstari wa 16. Basi akaiweka ile nguo kwake, hata bwana wake akaja aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo, akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia, akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Huyu ni mmoja wa wanaume wasio na akili. Hasira yake ikafanya nini? Maandiko yanasema hasira ukaa kifuani pa mpumbavu. Hakufanya rational decision. Hakufanya uchunguzi wala kutaka kusikia story ya upande wa pili. Yeye akawasha hasira yake. Hasira yake ilipowaka akafanyaje? Angalia mstari wa 20. Bwana wake akamtoa Yusufu, akamtia gerezani, mahali wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Wanaume wote nisikilize. Nisikilize. Hii ni kwa ajili yenu. Wanaume wote. Mke wako akikwambia neno lolote, mke wako akikwambia neno lolote kinyume kuhusu watu fulani ambao ni wa muhimu kwako, usiwe na haraka ya kufanya maamuzi. Sikiliza kwa busara mke wako. Nimesemaje? Sikiliza kwa busara mke wako. Ukishamaliza kumsikiliza, hakikisha unasikiliza upande wa pili ili ufanye right decision. Wangapi wamenielewa? Kwa sababu mke wangu ameniambia lazima. No, no, no. Mtu ambaye ni mwanaume mwenye akili ni kiongozi. Mwanaume mwenye akili yote ni nani? Umesikia maneno, usikurupuke. Watoto wako wamekwambia binti yetu wa kazi hapa nyumbani anatusumbua, anatunyima chakula. Anawanyima chakula. Sio unaita, kwani unawanyima chakula? We mjinga mpumbavu na saba vibao. Don't do that. Kwa nini mmemfanyia hivi mama yenu? No, no, don't do that. Hii wisdom ilikosewa mara ya kwanza pale. Wangapi wananielewa ninachoongea? Yule kijana ambaye umemleta hapa atusaidie kazi ameniingilia akataka anibake. Maandiko yanasema hasira ikamwaka. Hakumsikia neno lolote, hakutaka discussion, akamtupa wapi? Sometimes kuna watu wa maana tunawapoteza kwa sababu ya irrational decision. Mimi ndaongea tena. Mungu wanaume, Mungu ametupa nafasi ya kuwa viongozi. Tuongoze vizuri familia zetu. Kwa sababu hii ni failure ya nyumba, si ndio mke wangu? Kulikuwa na failure nyumbani. Yaani baba hakuwa kwenye nafasi yake. Nafikiri una mic. Amen. Msikie mama anaongea, mke wangu mzuri. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mama. Njoo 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 basi mke wangu, ongea vizuri. Amen. Aya, ongea vizuri. Waangalie kule mitume.
Esther sura ya pili, mistari ya mwisho miwili hapa chini. Biblia inasema alipeleka mashtaka kwamba kuna watu wanataka kumuua mume wake. Baada ya kuwa ameambiwa na Mordekai, akapeleka kwa mume wake kwamba kuna watu wawili, Bigthana na Tereshi, wametaka wakuue. Biblia inasema ikawa mfalme alipochunguza na kugundua kwamba ni kweli, ndipo akawachukua wale watu akawatundika. So it took my attention kwamba alipochunguza, mimi nidhani ile malkia akimwambia atasema nani nani njoni hapa haraka sana.
Atatekeleza hapo hapo. Yes.
Kwa hiyo umesema wanaume wanasikiliza wanawake.
Mfalme alipofanya nini? Piga kelele alipochunguza. Wanaume wote ni wafalme. Chunguza maneno, hata kama ni mke wako amekuambia. Chunguza.
Usiwe na kielele cha kuumiza watu kwa sababu ya mke wako. Mke wako naye ni binadamu, sometimes naye ana matakwa yake. Yule mtu mfukuze kazi, mfukuze kazi, afai pale ofisini. Sikiliza kwanza. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? In the Bible we learn to listen. Ukigundua kuna shida mahali, rekebisha. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Wangapi wanasaidika? Kwa sababu Mungu atakupa kampuni we mwanaume, na mke wako atakuwa assistant wako. Alafu hiyo kampuni mke wako anasema tumfukuze mfanyakazi fulani. Kumbe tu ampendi, anataka amlete mdogo wa rafiki yake, ameomba kazi. Kwa hiyo anataka amlete. Wanawake wanatengeneza scenarios zozote. Anaanza kutengeneza visirani pale ndani, anamnunia mtu, ameingia ofisini, amenuna. Hapo kwa nini? Pako hivi. Hapana. Sasa kwa nini mbona mambo yanakuwa hivi? Wangapi wananielewa? Unajua vijana wengi hamjaoa, kwa hiyo hamuelewi ninayoongea sometimes. But you need wisdom. Wanaume wote tuliooa tupunge mikono kama tunakubaliana na tulichosema. Learn this, it will help you. Itakusaidia. Maandiko yanasema bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipo wafungwa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Angalia mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Now listen to me. Kwenye sura ya Zaburi 31 13 na 14. Zaburi 31 mstari wa 13 na 14. Anasema, maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote, waliposhauriana juu yangu. Walifanya hila wauondoe uhai wangu. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Sometimes unapotaka kuelekea kwenye dominion, kuna uongo utaenea kinyume chako. Watakutengenezea scandal. Watakutengenezea maneno. Nilizungumza siku ya kwanza, nilikwambia watu wote walio na ukuu juu ya vichwa vyao, scandal ni moja ya lifti zao. Usipende kujitetea sana scandal zinapokuja. Learn to be silent. Kuna watu watakusemea uongo hata kama hujafanya kitu. Aliyeongea haya ni fulani. Kama mwenyewe unasema ni mimi haya au? Learn to be silent. Na sasa hivi kuna social media, avoid social media manipulations. Kila kitu unachokiona mtandaoni unasema yule mtumishi ni mbaya. Tuliona mtandaoni watu wamemwandika ni mbaya. Hapana. Haya mambo hayajaanza leo, yalianza. Now, mke wangu alienda kurukia andiko moja langu zuri. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Tunaona Yezebeli anamtengenezea uongo Naboth. Naboth alitengenezewa ukuu. Maandiko yanasema shamba la Naboth lilikuwa karibu na shamba la mfalme. Karibu na nyumba ya mfalme. Kwa tafsiri rahisi manake Naboth hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mjinga asiyejua nafasi yake. So the moment Jezebeli anasema fungeni, akasuka uongo, akaempower uongo kwa mfungo. Naboth yeye alikuwa mkimya tu, amenyamaza kimya. Naboth alihitaji aongee. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? And listen to me, aliyetengeneza uongo alikuwa ni mwanamke. Mimi naongea haya na watahadharisha wanaume. Oa vizuri dogo. Mmenielewa ninachoongea? Oa vizuri, oa vizuri. Hao wanawake ukikosea kuoa wanakuangusha, wanakupoteza kwenye ramani. Wewe si unaona kwenye social media mambo yanavyoenda? Wanaoumia ni wakina nani? Wanaume. Wanawake ndo hapo anaanza kupata eti na promo, anaanza kupata sijui na anakuwa balozi wa nani, unakuta taasisi fulani. Eti balozi baada ya skendo, afu ye skendo zimempaisha, alafu wewe mwanaume zinakufikia. Muwe na akili. Mmenielewa ninachoongea? Marry well. Israeli, oa vizuri. Umenielewa Israeli baby kwa? Oa nini? Yaani ukishakuwa tajiri, oa vizuri. Unanisikia Lameki? Oa vizuri. Maandiko yanasemaje? Huyu mwanamke alikuwa mwanamke mbaya kwa Ahabu.
Kwa sababu matendo yake ndio yanayompelekea Ahabu aanguke kwenye ufalme. Mungu anamwangusha Ahabu kwa sababu ya Yezebeli. Kwa Mungu anaweza kaangusha biashara zako, akaangusha kazi zako kwa sababu ya mwanamke uliyemuoa. Imagine li Jezebel limekaa ikulu, ndio linaua watu, linaua manabii wa Mungu, linaua. Now you can see. Marry well. Oa vizuri. Oa vizuri. Nasisitiza oa kwa sababu wanawake hawajioi, wanaolewa. Oa vizuri. Ili neno linagonga masikioni mwa mtu. If you want to have dominion, marry well. Leo hatuzungumzii dominion in marriage. Siku ambayo tutaanza kuzungumzia marriage kama sehemu ya kutupeleka kwenye dominion, utaona tutakayozungumza. Amen. Now, angalia. Maandiko yanasema, maana nimesikia masingizio ya wengi. Masingizio ya nini? Tunaona hapa mke wa Potifa ametengeneza masingizio. Angalia mstari ule wa 17 mpaka 18. E Bwana, nisiaibishwe, maana nimekuita. Waaibishwe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Midomo ya uongo iwe na ububu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi, kwa majivuno na dharau. Midomo ya uongo iwe na ububu. Midomo ya uongo inayoelekeaga wafalme, inayoelekeaga watawala, inayoelekea watu ambao wamepewa nafasi katika roho. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now you can see in this story, Yusufu ametengenezwa kwa ajili ya ukuu. Midomo ya uongo ilitokea nyumbani. Na ndio maana mimi sishangai. Unapokaa na watu nyumbani kwako uwe makini. Waongo wanatokaga kwenye nyumba zetu humu humu. Unamlea mtu vizuri, unamlisha chakula, anakuwa vizuri, anapewa nafasi. Baada ya kupewa nafasi, anajiona amekuwa, anasema fulani ndo mbaya. Fulani, ulikuwa unakula chakula chake, unalalia kitanda chake, anakununulia mavazi. Ningekuwa sijai kupitia mambo kama haya, ningekuwa labda sina historia. Sometimes tunaishi na watu lakini tunaishi nao kwa akili. Naambiaga mke wangu, ishi na watu kwa akili. Usiwaamini hawa wote. Jifunze tu mume wako akuamini basi. Ukienda kwenye ukurasa wa mke wangu, kuna somo ameandika lilikuwa la juzi jana. La jana. Mwanamke yote moyo wa mumewe humwamini. Mwanamke mwenye akili. Mithali 31. Maandiko yanasemaje? Na moyo wa mumewe humwamini. Yaani wewe tafuta kuaminiwa na mume wako na wewe kuaminiwa. Basi. Umeelewa ninachoongea? Wengine wote ni washirika ambao ni bendera fata upepo. Sio kwamba nimesema nyinyi ni wabaya, ila hata mimi siwaamini. Yaani hilo niwaweke wazi. Kwa sababu na nyinyi ni binadamu, kuna wakati mnabadilikaga. Sasa mimi nijiweke kwenye mtego? Hapana. Sasa hivi nimegundua kwamba na nyinyi ni binadamu. Kwa hiyo ninawaweka kwenye nafasi kwamba na nyinyi mnaweza mkanibadilikia muda wote. Na mkibadilika sitaki na mimi niumie. Jamani, nazimia, nazimia, nazimia. Kwa sababu gani fulani? Eti nilimwamini, amenisema haya jamani. Najua kwamba unaweza kunisema. Daudi anaomba, anasema midomo ya uongo iwe na nini? Kwa sababu wakina Ahitofeli waliokuwa marafiki zake, maandiko yanasema wale washikaji zangu, wale ambao nilikuwa napiga nao story, tena wasiri wangu, wameniinulia kisigino. Ahitofeli anamfanyia mipango mibaya Daudi. Maandiko yanasema Daudi akaanza kuomba. Mtoto wake wa kumzaa amemgeuka, anataka kumuua. Midomo yao ishikwe na ububu, wasiweze kuongea, wasiweze kuongea, kwa sababu kama wakiongea ule uongo utakuangusha. Ya barado satalabadias. Nikuonyeshe kitu kimoja kwenye kitabu cha Zaburi ya 59:12. Kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao wanaswe kwa kiburi chao, kwa ajili ya kulani na kusema uongo. Unajua uongo una kazi kuu tatu. Cha kwanza ni defamation. Cha kwanza ni defamation, kukuchafua. Uongo una kazi ya kukuchafua. Namba mbili, uongo una kazi ya kukuangusha. Namba tatu, uongo una kazi ya kukuua. Cha kwanza, kukuchafua.
Uongo ukija kwako lazima ufanye defamation. Ofisini wakikusemea uongo, watu wana lengo la kukuchafua. Kwenye biashara ukisemewa uongo, watu wana kazi ya kukuchafua. Ukienda serikalini watu wanasemeana uongo, wana lengo la kuchafua. Kwenye huduma wachungaji siku hizi wanasemana vibaya, wanatengenezeana skendo, wana kazi ya kuchafua. Mchungaji fulani amefanya hivi, mchungaji fulani alilala na fulani. Wanajua wakisema hivyo utachafuliwa. Mchungaji fulani anatumia ushirikina. I remember mwaka fulani 2013 14, wakati nilikuwa nikiombea watu hivi, watu wanadondoka, nikifanya hivi watu wanadondoka, nikifanya hivi watu wanadondoka, nikifanya hivi watu wanadondoka. Akaenda kumwambia mchungaji, akamwambia baba, Mbembela anatumia uchawi. Mungu ametuambia Mbembela anatumia uchawi. Akasema haya. Listen, kwa nini anasema hivyo? Kitu kinaitwa defamation. Wakuchafue. Ukitaka kuwa mtu mkubwa wa Mungu, kubali kuchafuliwa. Kubali kufanya nini? Na usiogope kuchafuliwa. Lakini namba 2 ni kwa ajili ya kukuangusha. Uongo wote ukija una kazi ya kukutoa kwenye nafasi. Namba 3, kukuua. Kuua kazi zako, kuua huduma yako, kuua ndoa yako. Mtu anaweza kasema uongo kwenye ndoa ambao huo uongo lazima ndoa ivunjike. Mimi sitaki mke wangu awe na marafiki wasioeleweka. Sitaki. Marafiki waongo sitaki. Mdomo mdomo filimbi sitaki. Kwa sababu ninakoenda ni mbali. Unakaa na watu waongo, unaongea nao hivi wanageuza maneno hivi. Unaongea nao hivi wanageuza. Sitaki. Kama mke wangu anaumbea, au pige kwangu, pige uombea. Pige uombea uishe. Na nikwambie ukweli, mume na mke yoyote ni wambea wawili wanaopatana katika uongo wao na udanganyifu wao, wanadanganyana wao kwa wao, wanakubaliana, wanaelewana, wanasikilizana, wanapatana. Sio kama hao watu ambao wanaoana wanarekodiana alafu wanaweka mitandaoni. Ile ni defamation. Huyo mtu ana lengo la kuua. Be careful na watu unaowaweka karibu. Be careful watu ambao unawafungukia moyo wako. Na nyie mnaofungukiwa mioyo ya watu, msiwe na tabia mbovu za kugeuza maneno. Mnanisikia? Wakina dada mnanisikia? Umeambiwa habari za mwenzio fulani kwamba fulani tumuombee, ana changamoto hii na hii. Unachukua eti fulani amekusema. Acha ujinga. Ukiambiwa kitu manake umeaminiwa. Jifunze kuwa na tunasema kinini kichapa? Kikoromeo. Jifunze yani angalau kubana maneno. Mtu umeambiwa vitu na wewe unaongea. Yani siwezi. Najitahidi kujizuia, yani siwezi. Yani ubuyu lazima nikwambie. Yani siwezi. Yani siwezi. Huo ni uchawi. Na nyie muwe makini, unamfanya nani kuwa rafiki? Wewe una rafiki na yeye ana best friend yake mwingine, alafu unamwambia maneno yako. Acha ujinga. Nina upele hapa kwenye tako, nina upele. Anaenda kumwambia usimwone vile anatembea vile, usione matako makubwa tu yale, kuna maupele kule. Watu hawana nidhamu. Uongo kila mahali, defamation. Wangapi wananielewa ninachoongea? Every great man lazima ashinde uongo. Every great man lazima ashinde udanganyifu. Nyinyi kuna mahali Mungu anawapeleka. Sometimes I teach these stuffs. Ni vitu ambavyo vinakuonesha ni wapi unaelekea. Ukiona wenzio wanaandikwa kwenye magazeti, wanachapishwa, unapoomba Mungu niinue niwe mtu mkubwa, ujue na wewe watakuandika kwenye magazeti. Uko tayari kuandikiwa kwamba wewe unatumia nguvu za giza? Uko tayari? Kama uko tayari, kajipange upya. Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Daudi angekuwa mchunga mbuzi, unafikiri waongo wangeinuka? Wapi unachunga mbuzi wewe, unanuka mavi ya mbuzi na kondoo, nani akufuate? Wewe olewa tu mke wako huko na mume wako mnauza bagia, basi uone kama kuna mtu atakusema.
Ila unataka uwe brand ya taifa. Kila mtu anakuona, kila mtu anapiga makofi, serikali inakujua. Listen to me, uongo utasemwa tu. Nataka Mungu uniinue, niwe na kampuni kubwa. Unataka kuwa na kampuni ya kusafirisha cabbage au kampuni gani? You choose one thing. But once you are praying for greatness, uwe tayari kusema uongo. Daudi alianza kuomba, sasa hapa tayari uongo ushafika. Midomo ya uongo ishikwe na ububu. Ishikwe. That's our prayer. Kuna watu wengine wanaweza kuona kwenye mitandao ya kijamii, msiwaseme uongo watu fulani. Kuna mtu mhubiri anaweza kasimama, kichwa cha somo kinaitwa Mwamposa na ushirikina. Hicho ni kichwa cha somo cha Jumapili. Kichwa cha somo cha Jumapili, namna mchungaji fulani anavyotumika kwa nguvu za giza. Anaanza kukuelekeza. Unamwona anavyofanya hivi? Akifanya hivi, alafu watu wanadondoka hivi. Ile nguvu huwa inatoka. Wewe unaangalia macho yake, kwa nini anayakunja? Huwa kuna vitu vinatoka kwenye macho. Ila kama unataka uwe na washirika ambao yani wanakuja na magonjwa, wanaondoka na magonjwa. Kanisani yani watu wanakuja na matatizo yao. Hilo kanisa hakuna mtu atakayelisema. Alafu atasema hilo kanisa ni la kiroho. Bwana ameliweka hili kanisa ili sisi twende mbinguni. Ndio wanaofarijiana na magonjwa yao, wanaenda wapi? Mbinguni. Nani alikwambia kinyonge kitaingia mbinguni? Maandiko yanasema hakuna kinyonge. Kinyonge ni kigonjwa gonjwa. Sio lazima ufe kwa magonjwa. Mimi nikwambie ukweli. Kama Yesu atachelewa kuja miaka 120 hii hapa. Si umeona kama mwili kwangu ndo kwanza kuna kucha. Yaani utazani yani ndo kwanza nimezaliwa juzi. Yaani ndo nakwambia ndo kwanza kuna kucha. Yaani kwanza sina mtikisiko wa magonjwa wala sitaupata. Hakuna kinyonge kitakachoingia. Magonjwa tumwachie Lazaro. Mimi Yesu alishakuja, mambo ya Lazaro sitaki. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Ninachotaka kuzungumza kitu kimoja hapa cha msingi. Kwenye vita dhidi ya uongo na udanganyifu, ni lazima uwe rohoni muda wote. Usijitetee kwa watu udanganyifu unapotokea, mpaka Roho Mtakatifu akupe nafasi ya kuongea. Kwa sababu kila utakalolisema litashinda ikiwa Roho Mtakatifu anakuambia uongee. Wangapi wamenielewa? Na wewe usiwe sababu ya watu wengine kuingia kwenye mikanganyiko kwa sababu ya udanganyifu wako. Umenielewa? Unadanganya, unatunga story, unatunga hadithi. Jambo la mwisho, story ya Yusufu hapa tutaangalia unstoppable favor and mercy and dominion. Mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana akawa na Yusufu wapi? Sema gerezani. Mungu yuko pamoja nawe hata kwenye nyakati za kukosa hela. Wewe ni mtawala, umeandaliwa kuwa nani? Usiogope unapopitia nyakati za kuwa gerezani. Pesa haionekani. Don't get afraid. Always I tell you my people. Sisi ndio watu ambao tutakuwa tunaijaza stadium ya Dodoma. Ile jamhuri anayesubiriwa ni mimi na wewe. And I want to make you aware about this. We are the one ambao tutaipack ile stadium. Unapopitia gerezani, uwe mvumilivu. Achana na yale mazingira usema napitia gerezani. Kila mtu umemwambia habari zako. Sijaolewa jamani, niombee maombi ya mume, tuma sadaka. Yaani kila mahali unajulikana wewe una njaa ya kuolewa. Yusufu hakuwa na njaa hiyo. Wangapi wananielewa? Kila mahali unatuma maombi na maombi hii sadaka ya kushinda makwazo unayopitia. Acha hayo mambo. Just pray. Unanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu gerezani, Angalia mstari unaofuata. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Maana yake Yusufu akawa mkuu wa gereza. Sema mkuu wa gereza kivuli. Maana yake amekaa pale, yeye ndo mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza yeye yuko busy na mambo yake. Anayesimamia program zote gerezani Yusufu. Angalia mstari unaofuata tena. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lolote, hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Haya. Imagine this man. Kama ambavyo ilikuwa kwa Potifa, kila kitu kilikuwa mikononi mwa nani? Angalia, listen to me. Kitu gani kinampa Yusufu nafasi tena? Ni unstoppable favor and mercy. But the Lord was with Joseph and showed him mercy and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Bwana akamwonyesha mercy. Wakati wanakusema wewe unapiga kelele mercy, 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 mercy. Rehema sio kwa ajili ya watu waliotenda dhambi. Rehema ni kwa ajili ya watu ambao wanatafuta nafasi ya kutokewa na Bwana. Wangapi wananielewa? Sometimes mara nyingi tunaombaga kwenye LGBTQ, Lord show me mercy. Tunaombaga rehema sio kwa sababu tumetenda dhambi, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, tuhurumie, tuhurumie. Kwa hiyo Yusufu ombi lake lilikuwaga ni moja, God show me mercy, show me mercy, show me mercy, show me mercy. Nipo gerezani tena, show me mercy, show me mercy. Wakati anaomba maombi hayo, maandiko yanasema mkuu wa gereza akamwangalia Yusufu. Maandiko yanasema akapata rehema na kibali. Listen to me. Unaweza ukawa mahali popote kibali kikakufuata. Yaani unaweza ukakaa na nguruwe, nguruwe wote wakawa rafiki zako, wakawa wanakupenda because of the favor of the Lord. Watu wakakukataa, ukaenda mahali kila mtu anakukubali. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now, ndani ya dominion, ili uweze kwenda kwenye ngazi nyingine, unahitaji rehema na kibali kisicho cha kawaida. And the Lord showed mercy to Joseph. Akaonesha rehema tena kwa Yusufu. Kuna mahali unataka uende? Kuna mahali pa dominion unataka uende? Maana anasema mkuu wa gereza akasema mimi sitakuwa tena mkuu wa gereza. Unajua hapo ni level nyingine, yani ni level ya kijeshi. At this time sio level tena ya kawaida, ni level ya nini? Maana yake at this time I'm trained kusimamia taifa. So yuko chini ya mentorship ya kusimamia majeshi ya taifa pasipo kujua. Wangapi wananielewa? Kuna watu wanakufukuza mahali, ondoka. Ah, sawa. Unaondoka. Kuna watu wanakukataa, kumbe Mungu anakufundisha kuwa na misuli. Kuna vitu utakuwa unavipitia vinakutrain kuwa na misuli. Na watu wa kwanza watakao kusaidia kuwa trained, angalia hao watu unaokaa nao. Kuna mtu unajisikia kukasirika unapokaa na ndugu zako, wakikusema vibaya unawanunia na wewe unapoteza muda. Unapoteza muda. Acha mambo ya kununia watu. Kuna watu wengine sio wa kuwanunia, ni kupoteza muda na kupoteza nguvu zako. Jifunze kuwa hodari wa kushinda machukizo. Mungu akaonesha rehema kwa Yusufu. Kwa sababu gani akaonesha rehema? Kwa sababu Yusufu alikuwa anaomba rehema. Mungu hawezi akakuonesha rehema kama hujaomba rehema. Na rehema ni mlango wa Mungu wa kukupeleka next level. Wangapi wananielewa? Mungu nionyeshe rehema kwenye biashara. Utaona milango mipya ya biashara inafunguka. Mungu nionyeshe rehema kwenye huduma, utaona milango mipya ya huduma inafunguka. Kwenye siku hizi 100 utaona kibali na rehema zinafunguka. All right. Kuna mtu Mungu atakufanyia jambo jipya kwenye ofisi yako. Anayesema amen, sio lazima niongee kwa sauti kubwa ili uitikie kwa amen kubwa. Hata mwenyewe nachoka, Unafikiri tumboni mmejaa chakula huko? Kwa hiyo usipoitikia amen unafikiri mimi na shida? Yaani mnataka mnichoshe kwamba nasema amen, sema amen, sema amen. Acheni maigizo. Be spiritual, don't be emotional. Umeelewa ninachoongea? Be spiritual, yani kuna amen hauhitaji kupigiwa gita na vyombo vipigwe kwa nani kule wapige na vile vibati. Mbwa. Amen. Amen. Hapana, acheni usukule huo. Sema amen. Mungu atakufungulia milango, sema amen. Kuna watu ambao utakutana nao msimu huu watakao kupeleka next level. By the mercies of God, in this season, within these 100 days, God will open uncommon doors for you in the name of Jesus. God will open uncommon doors for you in the name of Jesus. The favor of the Lord will speak for you in the name of Jesus. Maandiko yanasema Yusufu akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Nani aliyeshika funguo za ukuu kwa ajili yako? Nasema kuanzia leo, aliyeshika funguo za ukuu kwa ajili yako, hizo funguo anakupa wewe kwa jina la Yesu. Anakupa wewe katika jina la Yesu. Anakupa wewe kwa jina la Yesu. Anakupa wewe kwa jina la Yesu. Anakupa wewe katika jina la Yesu. Piga kelele amen. Piga kelele amen. Katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo uwepo wa Mungu utaenda na wewe. Kama ambavyo tumejifunza naye Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Ninakuombea siku ya leo Bwana awe pamoja nawe kwenye kazi zako. Awe pamoja nawe kwenye biashara zako. Awe pamoja nawe kwenye miradi yako. Awe pamoja nawe kwenye huduma yako. Katika jina la Yesu, favor iwe juu yako. Nasema kibali kiwe juu yako. Na walio wakuu wakufanye kuwa wakuu juu ya mali zao, wakufanye kuwa wakuu juu ya utajiri wao, wakuamini wewe wakupe pesa zao, wakuamini wewe wakufanye kuwa mkuu kwenye miradi yao. Katika jina la Yesu ninakufungulia mlango ambao hapana mtu anaweza kufungua, ila kibali kinaweza kufungua. Katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo neema ya kushinda uongo na maneno ya uchongezi iko juu yako. Utashinda uchongezi wa adui zako. Utashinda uchongezi wa watu wanaokuchukia. Utashinda maneno ya watu wabaya. Utashinda mipango ya siri ya watu wabaya. Katika jina la Yesu aliye hai. Utashinda maneno ya giza kinyume chako. Yeyote aliyefunga kwa akaingia mfungo ili wewe uadhibiwe, ili wewe uteseke, ili maneno yake ya uongo yawe na nguvu, huo mfungo wake leo unakuwa batili. Ninasema tena, huo mfungo wake unakuwa batili. Maombi yake hayatajibiwa. Maombi yake yanabebwa kama upepo. Maombi yake yanabebwa na upepo. Maombi yake yanabebwa na upepo. Sawa na Zaburi ya 37, 31 mstari wa 18, midomo yake inapigwa na ububu. Nasema midomo yote ya uongo inapigwa na ububu. Waliokuwa wanafikiri ya kwamba maneno yao yatashinda, hayatakushinda. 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 Listen to me. Kuna watu wanafikiri kwamba haya maombi naomba, mbona mimi Mungu sifanyi chochote? Sina kazi, sina biashara, sipo kwenye competition. Hakuna mtu yoyote ambaye ananisemea uongo. Kwani uongo uko wapi? Sikilize, kuna uongo wago unakaaga mbele yako, unakusubiria. Umeelewa? When I pray like this, your destiny will be preserved. When I pray like this, I'm saying this, your destiny will be preserved. Your marriage will be preserved. Your career will be preserved. In that office that is waiting for you after 3 years, you will be preserved. Nasema waliojipanga na midomo yao ya uongo, nasema huo uongo wao utafeli. Mithali 19 mstari wa 5, maandiko yanasema shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa. Katika jina la Yesu aliye hai, tunatangaza adhabu kwa kila mtu mwenye midomo ya uongo. Mwenye midomo ya uongo kinyume cha taifa hili. Yeyote anayesimama kwenye taifa hili anaongea uongo, iwe ni kwenye mahakama, iwe kwenye serikali, anapotosha hukumu. Siku ya leo, sawa na neno la Mungu, midomo ya uongo lazima iadhibiwe.
Ninasimama kama mtumishi wa Mungu, natangaza adhabu kwa wote walioko kwenye mamlaka ambao wanasema uongo katika jina la Yesu. Yeyote anayepotosha hukumu, anatangaza hukumu ya uongo kwa watu ili waonewe. Yeyote ambaye anatengeneza uonezi katika jina la Yesu, leo tunamsimamisha mtu mwenye nguvu na yeye anaonewa. Anaonewa. Nasema tena naye anaonewa. Nasema tena naye anaonewa. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Kila watu walio wafungwa wa kisiasa, waliofungwa magerezani, kwa naomba katika jina la Yesu, na nyie pepo wasiwakamate, na kwenye vyombo wasikamate. Piga kelele amen. Kila wafungwa wa kisiasa wanaosimama kwenye siasa, katika jina la Yesu Kristo, hao wafungwa wa kisiasa wafungwa isivyo sawa sawa, katika jina la Yesu tunatangaza kuachiwa kwao. Nasema tena tunatangaza kuachiwa kwao. Nasema tena tunatangaza kuachiwa kwao. Nasema tena tunatangaza kuachiwa kwao. Kila wafungwa wa kisiasa tunasimama kama makuhani kwenye madhabahu ya Bwana, waliofungwa kwa namna isiyo haki, kwa namna isiyo kweli, katika jina la Yesu midomo ya uongo inatiwa ububu. Tanzania haitakuwa mahali pa watu waongo kuprevail. Tanzania haitakuwa mahali pa watu wasio haki kuprevail. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunasimama kwenye mahakama ya mbinguni, mahakama iliyo kuu. We appeal kwa ajili ya watu wote ambao wamekamatwa kwa namna isiyo sawa, wamepigwa, wameuawa kwa namna isiyo sawa. We stand as servants of God and the priest of these nations. We stand in the name of Jesus. Kila namna ambayo haiko sawa, tuna appeal kwenye mahakama ya mbinguni. Nasi tunashinda kwa damu ya mwana-kondoo kwenye mahakama ya mbinguni. Kila damu iliyomwagwa kwa namna isiyo sawa, tuna appeal kwa damu ya mwana-kondoo. Wote waliomwaga damu wahesabiwe hukumu. Nasema tena, wote waliomwaga damu wahesabiwe hukumu. Nasema wote waliomwaga damu wahesabiwe hukumu. Nasema wote waliomwaga damu wahesabiwe hukumu. Kila watu ambao wanapangiwa uovu na ubaya kwa siri, wanaratibiwa kuuawa, wanaratibiwa kuchinjwa, wanaratibiwa kutegewa sumu kwenye vyakula na kwenye maji na kwenye maiki zao na kwenye ofisi zao. In the name of Jesus, kila uuaji wa jinsi yoyote, we stand today. Sawa na neno la Bwana, watakula vitu vya kufisha wala havitawazuru. Leo nasimama kama kuhani wa Bwana, ninaibatilisha sumu kuwa asali. Ninaibatilisha sumu kuwa kinywaji kitamu. Watakapokula sumu haitawadhuru. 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 Leo tunaomba kwa ajili ya watu wote wanaosimama kwa ajili ya hatima ya taifa la Tanzania. No devil that will touch them. I speak as a servant of God. No devil that will touch them. Hii amen, you are speaking for the nation. Amen yako, be sensitive. Unaitikia amen kwa ajili ya taifa. And if you want stand for your nation, unajua shetani anasimama ili ameze mtoto. Maandiko yanasema naye joka akasimama ili ameze yule mtoto. Lakini maandiko yanasema malaika akaja akamnyakua yule mtoto pamoja na yule mama. Katika jina la Yesu aliye hai. Yeyote ambaye anataka awaangamize watu walioshika hatima ya hili taifa, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema wanasiasa wote, wawe CCM, wawe Chadema, ambao wanasimama kwenye kweli, wawe NCCR Mageuzi, wawe TLP, wawe ACT Wazalendo, chama chochote, wanaosimama kwa ajili ya kweli, ambao shetani anakusudia kuwaangamiza. In the name of Jesus, devil, you will never prosper. You will never prosper.